Okay, karibu sana kwenye kipindi cha leo au tutorial ya leo, na leo tunaenda kuangalia wimbo huu ambao umefanywa na mtumishi wa Mungu Dr. IPYANA ambao unaitwa Nahitaji Neema Yako Tu. So wimbo umefanyika kwenye ufunguo D. So major scale ya D tuna D kama namba 1, E ni namba 2, F sharp ni namba 3, G ni namba 4, A ni namba 5, B ni namba 6, C sharp ni namba 7, back to D. So kama kawaida nitakuwa natumia background ya wimbo huu, kisha tutakuwa tunajifunza mambo tofauti tofauti kutokea hapo. So let's get on.
We love you, Lord. We love you, Lord. We love you. We love you. Draw us near to where you are. Draw us near to where you are. So nahitaji neema yako kushinda vita zote mbele yako. So nahitaji neema yako. So nahitaji neema yako tu kushinda vita zote mbele yangu. So nahitaji neema yako kushinda vita zote mbele yangu. Sijaiweza, sitamani weza, yeah. Maana sijaiweza bila wewe Bwana, sitamani weza bila. So nahitaji neema yako.
Okay, so kwanza kabisa niseme jambo moja. Wimbo huu mwanzoni umetawaliwa sana na pads. Sawa. So kuna background fulani ya pad, that's why kama main piano nilikuwa nafanya na hii unaweza ukaitumia kama technique mojawapo ya kufanya tu simple melodies ambazo zinaendana na progression ambayo pads anafanya. So ukisikiliza kwa makini hapa mwanzoni, the progression kabla hajaanza kuimba, progression ilianzia hapo kwenye 4, sawa, then ikarudi 1, sawa, 6, 5, so hiyo ni 5, 4, so nafanya melodies 5, 1,
We love you, Lord. We love you. We love you. We love you. Draw us near to where you are.
I mean 6, ameenda 4, 5 kurudi 1, ndo akaanza kuimba.
Draw us near to where you are. So nahitaji neema yako
So 6,
kushinda vita zote mbele yako.
4, 1. So ukiangalia nafanya simple melodies.
So nahitaji neema yako. So nahitaji neema yako.
So kabla hujaanza kufanya pages and stuff, so that's heavy kwenye eneo kama hili. So you need to calm down kama first keys, una ruhusu pad zifanye kazi yake. So the progression was 4, so then 6, so then again 5 kurudi 1. So progression ilikuwa inaanzia 4 ambayo unaweza ukafanya G major 9, sawa, kwenda 5 ambayo ni A, kwenda 6 ambayo kwa hapa nafanya B minor 9, sawa, afu tena 4 5 kurudi 1 ambayo ni major 9 au add 9. Sawa. So kama unaangalia kuna hii technique ya kufanya block, so kuna technique hii ya kufanya blocking 6, alafu kuna kufanya like melodies as long as umeshaelewa tayari the progression behind it. Sawa. So kama hii ni G major 7th, lakini inafanya it's like nafanya kwanza vi melodies fulani kabla ya kuishika ile kodi yenyewe. So umeona kama hapo kwenda 6 nimepita 5 lakini nimefanya kwenda 6, so nimefanya arpeggio. Ni A, ni kweli nimeenda 5 ambayo ni A, lakini sijafanya blocking ya ile chord. Sawa. So this is another technique ambayo binafsi huwa naitumia napopiga. So 6. So na 6 yangu ni B minor 7th, lakini naweza nikafanya na 5 hapo hapo ambayo hii ni A dominant 7th. I mean sorry, ni A add 9. Sawa. Kurudi tena B. So alafu tena nikaenda 4. So hiyo ni 4, sawa. 5 ambayo inanipeleka 1. So kabla sijaifika 5, umeona nafanya kwanza melody fulani, tasteful melody. Sawa. Kurudi 1. Sawa, kama hapo kurudi 1 tena nimefanya. Okay, so that's the technique that I'm using. Hiyo ndio technique ambayo naitumia kwenye upigaji wangu. So let's continue the song. So 6.
Kushinda vita zote mbele yangu, so nahitaji neema yako
So okay, let's go. Kama hapo kwenda 6. So sawa, huku nina diminish. So kwenda 6.
kushinda vita zote mbele yangu, sijaiweza,
Okay. 4 6.
sitamani weza,
Kwa hiyo hapo wameenda 2. So 4 5 6 wanaenda 2. Sawa. Unaweza ukafanya E. Sawa, au ukafanya let's say au sawa, kwenda 5 kurudi 1. Sawa. Okay. 4 6 2. So kurudi 1, so alivyotoka 2 2 5, kwenye 5 hapa binafsi nimefanya pentatonic. So kuna watu wananiulizaga like, okay, tunatumia wapi hizi scale kwenye nyimbo? Okay, so kuna pattern hii hapa ya pentatonic. So tunajua pentatonic it's a 5 note scale, ni note, I mean ni note tano tu kwenye hiyo scale ambayo unakuwa na 1 2 3. Hii ni major pentatonic, so ni 1 2 3 5 na 6. Sawa. So naanzia 3 5 2 3 1 2 6 1 6 5, I mean 5 6. So 3 5 2 3 1 2 6 1 5 6, tena inajirudia tena. So kwenye 5 Fanya hiyo. Okay, pattern ziko tofauti tofauti, tutakuja kuangalia. So tuendelee mbele. So hapo kwaya nzima imeingia. So unaweza uka come down 2 4 5 1.
Nahitaji neema yako, shinda vita zote. Come again.
So kama umeona ninafanya hizo feel. So ni naenda, najua naenda 1, lakini nafanya 1 2 ambayo ni minor kurudi 1. Hizo ni kama kufeel ile game na zinakuwa kwenye rhythm tofauti tofauti.
Nahitaji neema yako, shinda vita zote.
So umeona kama hapo.
Yeah.
So umeona kama hapo nimefanya hapa. So ni D, hizi ni triads tu, E minor kwenda D tena, hii ni E minor tena kurudi D kwenda E minor ambayo inakuwa over 4 sasa. So umeona naenda 2.
Ningekuwa sihitaji nisinge
So umeona, so nafanya tu inversions za triads, A labda E minor G kurudi A kurudi 1. So ni inversions tu.
sema, ndo maana nimekuja kwako, wewe ndiwe arabuni yangu. Niende wapi kwako kuna uzima, niende wapi kwako kuna tumaini.
So kuna 5, hii ni kama passing chord inapoenda 4, so 5 1 au 1. So 5 1 kwenda 4. Sawa.
Yeah. Sitawahi wewe randerebosaka sijawahi
So ukiangalia huo ni upigaji ambao let's say kuna mtu wa pads na first keys kama mimi sasa hivi nilivyokuwa nafanya. Kwa hiyo unatoa nafasi kwa mtu wa pad anafanya, lakini kuna mazingira ambayo unakuta huko mwenyewe, so you need to unaweka layers za piano, let's say strings pamoja na parts, unapata atmosphere kama hii kwa mfano. Sawa. So tukianza mwanzo, so at the same time unafanya keys, I mean piano, at the same time unafanya parts. So kuna muda unazipa tu pad nafasi. Sawa, kwenye 5 kurudi 1. So at the same time nafanya melody, at the same time nafanya chords. So yeah, actually the song is simple as evil. Okay, so wimbo uko hivyo na haubadiliki, so unaweza ukatumia baadhi ya vitu ambavyo nimevishare na wewe mahali hapa, concepts na techniques na approach mbalimbali ambazo tumeangalia. So kama nilivyosema, CJ Music is where we share tutorials, tuna share techniques, tuna share feelings ambazo maybe binafsi ninazitumia kwenye the way na approach nyimbo. So ninaamini tutaendelea kujifunza mambo mengi. God bless you and do not forget to subscribe. Usisahau kusubscribe channel hii ili community hii ikue, jamii yetu ikue, na zaidi sana comment yako ni ya muhimu, like yako ni ya muhimu. God bless you. I'll see you in the coming session.